Kibali chake. Mauti toka, mauti toka, mazishi toka, na maziko toka. Huyu mtu afe kwa jina la Yesu. Bado kuna mwingine hapa, kuna mwingine hapa hapa hivi, sio kanitafuta. Yaani mtu afanya sikia kama kitu. Iko wapi? Nyanyuka. Unajua kuna mtu anatakiwa afya ili mwingine aingie, hujui? Unauawa, unapigwa, unazikwa, mwingine anatawala, unapigwa mahali fulani hivi. Hicho kifua na kichomoa kisu, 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 kisu. Unaona? Unaona? Unaona pale? Unaona? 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 Anakichomoa mwenyewe, anakitoa, anakitoa. Chomoa hicho kisu mwenyewe kwa jina la Yesu. Chomoa hiyo maiti iliyoficha sura yake. Kuna watu wanateswa ili wengine watawale. Hicho kisu kiondoke, kiondoke. Ai. Toa, toa. Chomoa hicho kisu katika jina la Yesu. Kwenye maisha, kisu cha mishipa, kisu cha presha, kisu kinachozuia uhai. Achia maisha, achia. Pigeni Mungu wangu makofi katika jina la Yesu Kristo. Kuna vitu vinafurahisha Yesu. Kuna vitu vinafanyika vikubwa sana. Tia jina la Yesu. Watu waseme akili yangu ilikopelekwa haitatumiwa huko ili niharibike hapa, kwa jina la Yesu. Zaburi 109 iko wapi? Naivusha kabla hujaishika hiyo tarehe, niachieni nivuke hiyo tarehe wanayoisubiri. Ndio. Nasema Mungu wangu, hiyo tarehe imevushwa. Siku yake imevuka. Kwa amewacha maadui nyuma, ametokea kule mbele yake katika jina la Yesu. Wao watabaki nyuma, ametokea kule zaidi. Hebu mtu mmoja aseme na itokee siku ya tatu, wao wakibaki kaburini, mimi natokea. Mimi natokea. Mimi natokea. Na waache kaburi, mimi natokea. Wadui zako unawaacha, unatokea. Watesi wako unawaacha, unatokea. Wanaoharibu wateja wako unawaacha, unatokea na faida, unatokea na utajiri, unatokea na mafanikio, unatokea na neema, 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 neema. Hiyo neema unatokea. Unainuka alafu unaangaza mara moja. Kule barabarani taa mbaya, kila mahali unaangaza, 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 utatokea. Hebu sema wataumia masikio. Utatokea. Anaitwa ofisini. Pokea barua yako. Umekuwa mkurugenzi. Chap barua hiyo. Wewe utakuwa meneja hapa. Ataanza kuimba naona kama maono, kumbe ndivyo ulivyo. Tarehe ya leo iandike kichwani kwako. Sema tarehe ya leo ina majibu. Familia ya mtu mmoja aliyeshushwa, ukinisikia.
Kuna mtu kwenye familia yako atakufanya kuwa na jina kubwa. Jina. Njoo. Hebu nyanyua vuvuzela hiyo. Nyanyua hivi. Nyanyua hivi. Unaona unapofanya ile papa papa papa. Sio wewe. Kitu hicho unachokipiga shetani anakasirika sana. Lakini kitu hicho hicho sasa ndio unaoleta ushindi. Hicho hapo. Ambapo hicho kikipigwa kwenye Simba na Yanga kuna ushindi unakuja. Na mbinguni sasa wanakuona wewe kama nani? Wanaitwa nani? Wale wanaoshangilia wanaitwaje? Wewe mbinguni wewe ni shabiki wa huyu Yesu. Wewe ndio unasababisha Yesu ashuke hapo. Pokea hiyo nguvu katika jina la Yesu. Ikae ndani yako, uishi ndani yake. Roho Mtakatifu ukae ndani yako. Awe shujaa kila kona katika jina la Yesu. Hebu sema ni shabiki la mbinguni. Hivi mbinguni ikikuangalia una cheo gani? Cheo chako nini? Hivi wewe ni nani? Cheo chako unakijua? Upo tu. Alafu unasubiri ushindi. Na cheo hujui. Angalia mtu ambaye anateswa na magonjwa, hafunguliwi, sio kwa ajili ya kitu kingine. Level na ofisi yake haijui. Kwa hiyo ile ofisi angekuwa anaifanyia kazi, mbingu ingempa ushirikiano. Ikishampa ushirikiano, ofisi yake itakuwa wazi kwa sababu ni mzima. Tambua tu nafasi yako, alafu kaisimamie nafasi yako, utapanda cheo.
Nawajua kabisa
Sauti yako.
Najua kabisa wanakesha pale.
Wanaikaga nini hapo barazani?
Wanaweka vita baba, vingi sana.
Wanaika damu.
Vita. Damu wanaweka.
Kwa fahamu. Niagize nitume jeshi,
Baba
lakini lisije likazima mtu wa kwako. Usiniite kwenye mazishi.
Baba, mizimu yoyote ile pale, kwa sababu mimi mwenyewe nani baba, sio kweli, sio kweli. Ni maombi nayeelekezaga pale nyumbani. Sina ndugu mchawi. Maana Biblia inasema usimwache mchawi aishi. Mwanamke aishi. Mchawi mwanamke aishi. Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi aishi, wala mwanaume anayefuga majini aishi.
Mwanaume anayefuga majini.
Ndio maombi yangu naye.
Unajua umesoma nini? Mambo ya Walawi 20. Hebu soma. 27 inasemaje? Mambo ya Walawi 20:27. Leo ni siku ya Bwana kutuhudumia mwenyewe. 20:27 mambo ya Walawi. Mpata baba.
Mtu mke aliye na pepo au aliye mchawi, hakika atauawa. Watawapiga kwa mawe, damu yao itakuwa juu yao.
Tuwaseme amen. Sema tena amen. Sema hiyo damu yao iwatafune wao. Vuka mahali kwa sababu ya ushujaa na ujasiri anaozungumza yule kijana, kwamba kwangu hakuna mchawi, ila kama yupo futa. Mketi. Niliona siku moja mtu mmoja akimshambulia Yesu katika ile makundi ya vita, akasema, Huyu mtu kama ni laana na iwe juu yetu, lakini auawe. Alafu laana itakuwa juu yetu na watoto. Ishike, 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 shike. Shika hiyo nguzo katika jina la Yesu. Yes. Tunajaza. Shika. Ndio. Kuna nguvu fulani iliondolewa katika vita. Sasa wanashangaa narudishiwe nguvu. Na lazima utunzwe. Nakupa ulinzi sahihi, utatunzwa katika hiyo mafuta, utatunzwa na wala adui hatakuja kukuletea aibu sahihi. Potea. Kama ni vifungo potea. Kama ni laana. Mtu mmoja nyanyua mkono hivi. Nyanyua juu kabisa. Nenda, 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 nenda juu kabisa. Haya, unamshusha polepole, mshushe, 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 mshushe uwezo maadui zake wote wateremshe chini kabisa mpaka ardhini, mpaka ardhini kabisa, wafikiwe kama inavyoenda chini. Piga makofi kabisa kwa ajili ya Yesu. Nani alikuwa anasoma Isaya 41?